And Machakos Deputy Governor Francis Mwangangi has now expressed concerns that the combination of the Kenya Kwanza regime and ODM leadership could destroy the country's devolution. In Machakos town, Mwangangi warned that this alliance threatens to undo the democracy Kenyans fought for. He criticized the political marriage between Ruto and Raila, saying that Kenyans are already feeling the negative impact of the MOU.
Imbeni wimbo waliokombolewa katika
Devolution which we fought for, all of us. Zile tulipigania maneno ya ugatuzi, tukapigana sisi wote, tukaleta katiba mpya. Sasa hii maneno ya kuingia kwa serikali iko na mambo mingi, kwa sababu Raila ameingia, amekimbia, ameingia huko. Siku hizi yeye ndiye mtetezi wa Ruto. Siku hizi Raila ndiye anajua ile mbaya ya serikali na ile nzuri, na ndiye anatetea. Hata vile anatetea Ruto hawezi sema. Niwaombe ODM, kwa sababu sasa wako kwa serikali, waache wasimalize ugatuzi, kwa sababu tunaona, nimeona waziri wa fedha Mbadi, rafiki yangu, tumekuwa pamoja bunge, anasema we need to do away with the counties. Wanataka watengeneze kitu kingine. Tunawaambia wananchi wa Kenya walipiga kura kutetea na kuleta ugatuzi. Tunataka fedha yetu hapa chini. So Mbadi, usiingie treasury ukule ushibe usahau Wakenya wanahangaika. Tunataka hiyo fedha itoke juu ikuje wapi? Chini. Sasa wameingia pale ODM, ndio sasa wanataka kumalizana na ugatuzi. Jameni, tutaenda wapi kama nchi? You can imagine saa hii tungekuwa hatuna fedha kidogo inakuja hapa kwa Wavinya Ndeti kwa county. Saa hii tungekuwa wapi? Tukingojea ile ya Ruto na fedha yote ni kama imekuliwa imeisha. So sisi Wakenya hatuko tayari kumalizana na ugatuzi. Tunataka, we want to devolve downwards, not upwards. Wanataka pesa irudi Nairobi ndio ikuliwe na wanaume wachache.